Leo dunia nzima inaungana kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani. Si kwa ubaya, ila ni katika kutafakari na kuweka mipango ya namna ya kutokomeza ugonjwa huu unaoua kimya kimya, ambapo kila baada ya sekunde 30 mtu mmoja hupoteza maisha. Homa ya ini ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyoshambulia ini la binadamu, na kuna aina tano za virusi hivyo, ambapo kuna A, B, C, D na E.
Kati ya aina hizi, virusi vya homa ya ini B na C ndivyo vinavyoongoza kusababisha ugonjwa mkali wa homa ya ini na huenezwa kupitia damu au majimaji ya mwili. Ugonjwa huu umekuwa tishio kubwa kwa afya ya umma duniani, kwani ndio chanzo kikuu cha saratani ya ini. Mbaya zaidi, huendelea kukua polepole bila dalili za moja kwa moja hadi unapotishia maisha. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, kila baada ya sekunde 30 mtu mmoja duniani hufariki kwa sababu ya homa ya ini aina B na C. Takriban watu 6,000 huambukizwa homa ya ini kila siku duniani kote, na vifo vitokanavyo na ugonjwa huu vinaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Takwimu za WHO zinaonyesha idadi ya vifo iliongezeka kutoka milioni 1.1 mwaka 2019 hadi milioni 1.3 mwaka 2021. Nani yupo kwenye hatari zaidi? Mtu mwenye mahusiano ya kingono na watu au wapenzi wengi, watumiaji wa dawa za kulevya, wanaochangia sindano au vifaa vya kujidunga, watoto wachanga wanaozaliwa na mama aliye na virusi vya homa ya ini, mtu mwenye mwenza ambaye tayari ameambukizwa virusi vya homa ya ini. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, njia hizi ndio zinazosababisha maambukizi. Homa ya ini aina A na E huenea kwa kula au kunywa chakula na maji yaliyochafuliwa na kinyesi chenye virusi. Aina ya B, C na D huambukizwa kwa njia zifuatazo: kufanya ngono bila kutumia kondom na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini, kubusuana kwa kunyonyana ndimi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini na michubuko mdomoni, kuchangia vifaa vyenye ncha kali kama sindano, wembe au mswaki na mtu mwenye maambukizi ya homa ya ini, maambukizi ya kutoka kwa mama mjamzito mwenye maambukizi ya homa ya ini kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua. Kuchangia sindano na vitu vingine vyenye ncha kali inaweza kusababisha homa ya ini aina B, C na D. Si virusi pekee vinavyosababisha homa ya ini. Matumizi ya dawa za hospitali kiholela bila kufuata ushauri wa mtoa huduma za afya, matumizi ya dawa za asili, yani mitishamba, ambazo hazijasajiliwa na kuthibitishwa ubora wake, unywaji wa pombe kupita kiasi na uharibu ini na kuongeza hatari ya homa ya ini.
Homa ya ini ni ugonjwa unaoua kimya kimya. Ni wakati wetu sasa wa kuchukua hatua. Jali afya yako, nenda kapime, kuna chanjo, lakini kuwa na mwenza mmoja. Jina langu ni Fatuma Hussein. Tukutane tena wakati mwingine.
Nukta.